Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi kwa wote, karibu kwa maombi ya wafanyakazi.
God said to Abraham,
Mungu anasema kwa Abrahamu,
"Do not be afraid.
usiwe na hofu,
I'm your great reward."
mimi ndio zawadi yako kubwa.
God said,
Mungu anamwambia,
"I am your great reward."
mimi ni zawadi yako kubwa.
He was showing Abraham
Alikuwa anamwonyesha Abrahamu
to have expectation from him, God.
atarajie kutoka kwa Mungu.
Sometimes you become disappointed
Wakati mwingine wewe unakata tamaa
because you are looking for a reward from people.
sababu unatafuta tuzo kutoka kwa watu.
You want people to have mercy on you.
Unataka watu wakuhurumie,
You want people to understand your situation.
unataka watu wakuelewe,
And sometimes you even try to explain yourself.
na wakati mwingi hata unajielezea kwao, unajipata unahuzunika zaidi
You get more frustrated because you don't get the answers that you want.
kwa sababu hupati majibu unazozihitaji, kwa sababu unatarajia kutoka kwa watu.
It's because you are expecting from people. Take the advice that God gave to Abraham
Chukua hii ushauri Mungu alimwambia Abrahamu,
and know that the answer you want only comes from God.
na ujue ya kuwa majibu unayosubiria inatoka kwa Mungu.
The reward only comes from God,
Zawadi yako inatoka kwa Mungu,
not from anything or anybody else.
sio kutoka kwa mtu ama kwa mtu yoyote, sio kutoka kwa mbosi wako,
Not from your boss. Yes, not from your supervisor.
sio kutoka kwa msimamizi wako, ni kutoka kwa Mungu.
From God. That's where every morning you have to wake up putting your eyes up to.
Ndio kwa maana kila siku unapaswa kuamka uangalie Mungu.
Did you understand?
Umeelewa?
Because when you're expecting from people,
Kwa kuwa unapotegemea kutoka kwa watu
you want to prove yourself before them.
ili uweze kujionyesha kwao, ili uweze kuwashawishi,
You want to convince them. And that's where the frustration comes from.
hapo ndipo matatizo yanaanza.
Because sometimes your boss doesn't even see what you're doing,
Sababu wakati mwingine mbosi wako hataona, hata kubaliana na kile unafanya,
doesn't appreciate what you're doing. And you think that now it's a problem for you.
na utaanza kuangalia kuona kama ni tatizo kwako.
You think like that because you are expecting too much from them.
Utafikiria hivyo kwa sababu unategemea zaidi kutoka kwao.
No, your reward comes from God.
Hapana, tuzo lako linatoka kwa Mungu.
That's where your faith comes from.
Hapo ndipo imani yako ipo.
Even if your boss doesn't see your efforts, the one who blesses you and rewards you sees it.
Hata kama mbosi wako angalii unajituma vipi, yule ambaye atakubariki anaona.
Trust him.
Tumainia.
Let's take a short break. When you come back, let's pray for the workers.
Tutaenda kwa mpumziko mfupi, tutakaporejea tutaombea wafanyakazi.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Back right now with a moment of prayer.
Kwa hivyo tumerejea sasa hivi ni wakati wa maombi.
Close your eyes.
Funga macho.
My God, you said to Abraham, "I am your great reward. Do not be afraid." My Lord, the blessing of this person comes from you, my Lord. They don't come from anything, from anybody, but from you. Many times they cry, they beat themselves up because they want to prove themselves to their boss. They want to prove themselves to their supervisor. And that's where their frustration comes from. My Lord, their reward comes from you. And this is the understanding that your people, they have received today. And as they put their faith in you, Holy Spirit, indeed, reward them with a blessing, reward them with a miracle. We ask you to bless the water they are holding through this water. Make miracles to take place, to happen in their life today. In Jesus' name, amen. Drink your water right now
Amina. Kunywa maji yako sasa hivi
and receive the strength of God.
na upokee nguvu ya Bwana.
So your reward is with God, my friend.
Kwa hivyo zawadi yako iko kwa Mungu.
May God bless you. We are going to be back tomorrow.
Kwa hivyo tumekubariki, Mungu akubariki. Tutapatana kesho.
Bye-bye.
Kwa heri.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 067535.
2291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.